Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mara baada ya mchezo wa Simba Sport Club pamoja na De Agosto ya nchini Angola kuweza kumalizika, umeweza kuleta matumaini makubwa sana kwa mashabiki wa Simba na kusema kwamba timu ya Simba Sport Club huenda ikafikia hatua kubwa ikiwemo hatua ya nusu fainali kutokana na kikosi ambacho kimekuwa imara zaidi na kuonekana kuwa na uwezo mkubwa chini ya kocha Juma Mgunda ambaye anakaimu kwa sasa mara baada ya Zoran Maki kuweza kuondoka kwa makubaliano ya pande mbili kati ya Simba Sport Club pamoja na Zoran Maki. Sasa siku hii ya leo nataka nikuletea habari kuhusiana na hatua ya makundi ambayo imeweza kupangwa dhidi ya kundi B ambalo Simba Sport Club pia ni miongoni mwa timu ambazo zitaweza kushiriki katika hatua ya makundi baada ya kuweza kufuzu kwa kuitoa timu hiyo ambayo ilikuwa inashiriki katika hatua hiyo. Na miongoni mwa kundi hili ambalo limeweza kutengenezwa na timu ya Simba Sport Club ni Wydad Athletics, lakini pia kuna Mamelodi na Simba Sport Club pamoja na Vipers, ambapo hizo ndio timu ambazo zitaweza kutengeneza kundi la Group B, ambapo Wydad Athletics itakuwa ni miongoni mwa timu ya kwanza na Mamelodi itakuwa ni timu ya pili, Simba Sport Club itakuwa timu ya tatu na Vipers ambayo itakuwa ni timu ya nne ambayo itakuwa inatengeneza kundi B la Simba Sport Club katika hatua ya makundi kuweza kufuzu kuelekea hatua ya robo finali. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza kutokana na hiki ambacho kimeweza kutokea baada ya Simba Sport Club kuweza kupangiwa manguli hawa? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.